Il est vivant, vivant, vivant.
Kuyataaha omu iteeraniro
Aïe.
Walijua kama ni watu wenye wakusomaka, walijua kama ni watu hawana kitu, lakini juu ya Yesu walipoona ujasiri.
Il agit en moi, il agit en moi. Il est puissant, puissant, il est puissant. Il agit en moi.
Entumwa.
Mwingine mhubiri akasema ya kwamba hii ni matendo ya Roho Mtakatifu,
Ondiijo mubuurizi yaagira ngu ebi n'ebikorwa by'Omwoyo Orikwera.
sio tu matendo ya mitume, lakini bali ni matendo ya Roho Mtakatifu,
Tibyakozirwe entumwa kwihaho n'ebyakozirwe Omwoyo Orikwera.
sababu Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anasema hapa na anatenda.
Ahabw'okuba ni Mwoyo Orikwera yaabaire naagamba kandi arikukora.
Ni kazi za Roho Mtakatifu ndizo tunaona hapa,
N'emirimo y'Omwoyo Orikwera ei turikureeba aha.
na ndiyo maana tunaweza isema ni matendo ya Roho Mtakatifu
Niyo itukugirira ati n'ebikorwa by'Omwoyo Orikwera narishi ebikorwa by'abatumwa.
ama matendo ya mitume. Sura yake 2
Ibiri
mstari wa kwanza hadi 4.
orw'okubanza kuhitsya rwakana.
Tusimame tusome neno la Mungu.
Twemereire tushome ekigambo kya Ruhanga.
Simama tusome neno la Mungu.
Imuka tushome ekigambo kya Ruhanga.
Amen.
Amina.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 2 katika Kiswahili ya sasa mstari wa kwanza hadi 4.
Eshuura ibiri orw'okubanza kuhitsya rwakana.
Siku ya Pentekoste ilipowadia,
Izooba rya Pentekoste ku ryahikire,
waamini wote walikuwa mahali pamoja.
boona bakaba bateeraine hamwe.
Ghafula sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali
Aho naho haija omuyaga gw'amaani gugururuma,
ulitoka mbinguni ukaijaza nyumba yote
gukuruga omu iguru gwijuza enju yoona,
waliokuwemo wameketi.
omwe abaabaire barimu bashutami.
Zikatokea ndimi kama ndimi za moto
Hareebeka endimi z'omuriro
zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
zabaganisibwemu ahari buri mwe.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Boona biijuzibwa Omwoyo Orikwera.
wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Amen.
Batandika kugamba endimi zoona nyingi nk'oku Omwoyo yaabagabirira.
Wanaweza keti.
Nobaasa kusheshitamira.
Yohana 14
Yohana 14,
mstari wake wa 17 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
14 orunyiriri rwa 7.
Huyo ndiye Roho wa kweli
Ogwe niwe Mwoyo w'amazima
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
ow'ensi etakabasa kwakira,
kwa sababu haumuoni wala haumjui.
habwokuba nti ensi tekumureba kandi tekumumanya, kandi imwe nimumanya,
Ninyi mnamjua kwa kuwa yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu.
habwokuba ari hamwe n'imwe kandi ari omuri imwe.
Matendo ya Mitume
Ebyakozirwe Entumwa
sura 1,
orw'okubanza
sura 1 ya Matendo ya Mitume
rw'ebyakozirwe Entumwa
na mstari wake na 4 tunasoma,
omushororongo gwa 8.
wa 8 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu
Konka muryahebwa amaani
akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Omwoyo Orikwera ku ariija ahari imwe,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
kandi muryaba abareeberezi bangye omuri Yerusalemu
Uyahudi kote na Samaria,
n'omu Buyahudi na Samaria
hadi misho ya dunia.
n'okuhitsya aha muheru gw'ensi.
Matendo ya Mitume
Ebyakozirwe Entumwa
19 mstari wa pili tunasoma.
19 orunyiriri rwa 2 katushome.
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu
Yababuuza ati obu mwayakiire ni ryari bu mwayakiire Omwoyo Orikwera?
mlipoamini?
Obu mwikiriize?
Wakajibu, hapana,
Bagarukamu bati wapi,
hata hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu.
nti turahuriire ngu hariyo Omwoyo Orikwera.
Amen.
Amen.
Mbele zako tuko tukitaka kula chakula cha uzima.
Omu maisho gawe tukwenda kurya ebyokurya birikwera,
Utuwezeshe, utuvuvie uwepo na nguvu na ujasiri wa kutangaza neno lako.
otubaase otwijuze amaani kandi na n'okuguma n'okugamba aha kigambo kyawe omuri Yesu Kristo Mukama waitu, otukozese nk'ebikozesebwa.
Kwa Yesu Kristo, ututumikishe kama chombo tu, maana hakuna lolote tunaweza weza bila wewe.
Ahabw'okuba tihaine eki twakwebasiza atari iwe.
Kwako Yesu twaomba hivyo.
Omuri Yesu Kristo twashaba.
Amen.
Amen.
Shalom kanisa.
Obusingye ekanisa.
Toka siku ya tatu tuko nazungumza neno ambalo linasema kujazwa Roho Mtakatifu.
Okuruga orwakashatu tukugamba kigambo kwijuza Omwoyo Orikwera.
Na wamoja walikuwa hapa, tumezungumza nao
Abingi bakaba bari aha twagamba nabo,
na tukasema baadhi ya maana ya kujazwa,
twagamba aha kwijura okwijuzibwa Omwoyo Orikwera.
na tukaona ya kwamba kujazwa Roho Mtakatifu ni Nabii Yoeli alitabiri hiyo
Twareba Nabi Yoweri niwe yabigambire,
ya kwamba itakuwa siku za mwisho, Yoeli 2 sura 28 mpaka 30.
Yoweri 2:28 kuhitsya 30.
Siku za mwisho Roho wa Bwana atamwaga juu yetu,
Izooba rya muheru Mukama aryashumya Omwoyo Orikwera omuri akagamba ekyo.
na alitabiri hivyo. Na Roho wa Mungu tukaona maana yake,
Kandi Mwoyo wa Ruhanga twareba ekyarikumanyisa,
lakini maana ambayo tumesimamia hapo zaidi
konka ekirikumanyisa itwemerire munonga Mwoyo wa Ruhanga
ilikuwa Roho wa Mungu akijaza maisha yako, anaingiza vitu vitatu ndani mwako, ama anakujaza na unapata mambo tatu ndani mwako kulimoja.
kwijuza amagara gawe, natasya ebintu bishatu omuri iwe. Kwakwijura ofune ebintu bishatu aha rimwe.
Tulisema ya kwamba kuna utofauti wa kujazwa Roho Mtakatifu
Twagira hariho entaaniso omutaano gw'okwijuza Omwoyo n'okwakira Omwoyo Orikwera.
na kupokea Roho Mtakatifu. Unaweza pokea Roho lakini haujazwi na Roho.
Nobaasa kwakira Omwoyo konka otiijuziibwe Omwoyo.
Yesu mbele aende mbinguni, mbele ataliwe, aliambia wanafunzi pokeeni Roho Mtakatifu,
Yesu atakagiire omu iguru akabagira ngu mwakire Omwoyo Orikwera,
lakini hawakujazwa ile siku Roho Mtakatifu.
konka izooba eryo tibariijuziibwe Omwoyo Orikwera.
Kujazwa Roho ni kumilikiwa na Roho Mtakatifu.
Okwijuzibwa Omwoyo Orikwera n'okutegyekwa n'Omwoyo Orikwera.
Katika Agano la Kale watu waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Omu ndagaano enkura abantu bakebemberwa Mwoyo Orikwera.
Roho inawezekana alikuwa anakuwa juu ama ndani ya mtu,
Nikibaasika Omwoyo ari ahaiguru nari omu muntu nari akari hamwe nawe,
ama alikuwa anakuwa pamoja naye, lakini yote dimension yote tatu kwa mtu mmoja alikuwa anafika.
konka ebi ebintu byona aha muntu bikaba bitakuhikaho.
Tukaona ya kwamba mtu ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu anakuwa na hizi ngazi tatu.
Omuntu orikwijuzibwa Omwoyo Orikwera aine egy'emiringo eshatu: Omwoyo ari ahariwe,
Roho anakuwa juu yake, Roho anakuwa pamoja na yeye, na Roho anakuwa ndani yake.
Omwoyo ari hamwe nawe, kandi Omwoyo ari omuri we.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Ogwe n'Omwoyo Orikwera.
Na tuliona hiyo
Kandi tukareeba ebyo
katika Biblia,
omu Bibuli,
na tukaona mambo fulani.
twareeba ebintu by'omutaano,
Tulimalizia katika Roho Mtakatifu juu yako.
tukahenderera Omwoyo Orikwera omuri iwe ahaiguru.
Tuliona mambo 12, tulisema 8 tu
Reero washomaho kagamba ebintu
ambayo Roho akiwa juu yako anafanya.
ebi Mwoyo Orikwera arikukora yari ahariiwe.
Lakini leo siko kwa ile somo, sababu kuna mengine ambayo Mungu alitia ndani mwetu, nayo ni mengi ambayo tungependa tuzungumze.
Konka ntindi ishomo eryo, hariho ebindi biranga yateeka omuri itwe, ni bingi bitwakwenzire ngo tugambeho.
Suteme yetu ya leo inasema uhusiano wa Roho Mtakatifu na maisha yako.
Omutwe gw'ekigambo ky'erizooba rero n'Omwoyo ahariiwe,
Ama somo ndogo ni uhusiano wa Roho Mtakatifu.
nari obukyakye bw'amashomo, obumwe bwawe,
Relation yako na Roho Mtakatifu,
obumwe bwawe na Mwoyo Orikwera,
ama impactation yako na Roho Mtakatifu.
nari shi enkwatagana yawe na Mwoyo Orikwera.
Ce que l'Esprit Saint impacte dans nos vies.
Kandi buri mwoyo gwine ekigukwata aha magara gaitu.
Yenye Roho inahusisha na maisha yetu.
Hariho eki Mwoyo arikukwata aha magara gaitu.
Hapa tumeshaona ngazi
Aha twareba orurengo rwa Mwoyo Orikwera.
za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kiingie katika maisha yako,
Mwoyo Orikwera yataaha ekyokubanza omuri iwe,
anaingiza mambo manne.
natasyamu ebintu bina.
Roho Mtakatifu inaingiza katika mtu mambo manne.
Mwoyo Orikwera natasya omu muntu ebintu bina,
Inaingiza mambo manne katika mtu.
natasyamu ebintu bina omu muntu.
Kitu cha kwanza, Roho akikujaza
Ekyokubanza, Mwoyo Orikwera yakwijura nareeta amajuta, nareeta amajuta.
analeta upako, onction. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Upako ni Roho Mtakatifu.
Amajuta ni Mwoyo Orikwera.
Upako ni utukufu wa Roho.
Amajuta n'oburungi bwa Mwoyo Orikwera
Anakupaka.
gakusiiga.
Luka sura 4
Luka 4
mstari wake wa 18.
orwa 18,
Isaya 20, tusome juu ya muda.
tushome abo bwire.
Isaya 61 mpaka 2.
Isaya 61, noza kureba
Utaona ya kwamba Roho wa Bwana, Yesu anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta.
Yesu naagira, Mwoyo wa Ruhanga n'ahaiguru yangye, Akansiiga amajuta.
Roho akiingia maisha, Roho akitawala juu yako, kitu cha kwanza anafanya, anakupaka mafuta.
Mwoyo Orikwera yaataaha omu magara g'omuntu, Omwoyo yaakutegyeka, eky'okubanza eki arikukora naakusiiga amajuta.
Na hiyo mafuta haiko ya kukalengisha chips,
Aga amajuta ntigo kusiiga chipusi, ti majuta
haiko mafuta ya kujipaka ili uonekane mzuri,
ag'okwesiiga ngu ogire sikini nungi, kwonka n'amajuta g'omwoyo
lakini ni mafuta ya Roho ambayo inaacha huru waliofungwa, ambayo inaponya wagonjwa, ambayo vilema wanatembea, ambayo viziwi wanasikia.
agakukomorora abakomirwe, agakukiza abarwaire, agakukiza ebirema bakatambura, abeeri batakuhurira bakahurira.
Hiyo mafuta inafanya vipofu waone, na hiyo mafuta ndiyo inafufua watu, na hiyo mafuta ndiyo inatoa watu dhambini na kuwaleta kwa Yesu.
Aga amajuta nigahindura empumi kuhweza, aga amajuta nigazoora abantu, aga amajuta nigiiha abantu omu bibi kubatwara omu kujunwa.
Hayo mafuta, utukufu, upako inakuja katika mtu wakati Roho anakutawala ama anakujaza.
Ago n'amajuta, ekitiinisa, amajuta nigiiza omu muntu obwo Omwoyo arikuba akutegyeka nari yakwijwire.
Kitu cha pili, ili tukomboe muda,
Ekyakabiri, kugira twirukanke,
verse ziko mingi, lakini utabakiana na hizo zitakusaidia pia.
verses nituza kugyenda nazo.
Akiingia katika maisha yako,
Yataaha omu magara gaawe,
analeta l'autorité, mamlaka.
nareeta okutegyeka, obutegyeki, obutegyeki.
Mamlaka. Ambia jirani yako mamlaka.
Mugambire ati obutegyeki, nyine obubaasa bw'okutegyeka ahabw'okuba nkaijuzwa Mwoyo Orikwera.
Ninayo mamlaka kwa sababu nimejazwa na Roho Mtakatifu. L'autorité c'est quoi?
Obutegyeki niki?
Mtu akikuwa autoritaire, yani iko na sehemu ya royauté ndani mwake.
Omuntu yaari omutegyeki, nikimanyisa naaba ainemu obukama omuri we.
Mtu akikuwa na mamlaka, iko na nguvu ya ufalme ndani mwake.
Omuntu yaayinemu obushoborozi, naaba aine amaani g'obugabe omuri we, ahabw'okuba omugabe waaha nari shi purezidenti waitu waaha
Maana mfalme wa hapa ama president wetu wa hapa ana mamlaka ya kutuambia leo kanisa zisiingie na zitaingia.
aine obubaasa bw'okutugira ngu ekanisa nazikinga zikakingwa.
Sasa kama mtu ana mamlaka, anakuwa na ufalme ndani mwake.
Omuntu yaine obushoborozi, aine obugabe omuri we.
Mimi ningelikuwa wewe, ningelijipiga kifua nasema mimi ni mfalme.
Nyowe nandiwe nayetiire aha kifuba ngira ati nyowe ndi omugabe.
Roho akiingia, anakufanya wewe kuwa mfalme, anakupa mamlaka.
Omwoyo yataaha omuri we, akakuhindura kuba omugabe, akakuheereza obushoborozi.
Tusome basi
Tushome
Luka 22 unaruka kuita.
Luka 22 tugaruke 8. Inasema hivi:
Luka 20 una 2 unaruka ku 8.
Wakamwambia wakisema,
Na mwingine ataandika Luka 9:1, Waefeso 3:10. Tusome hiyo moja.
wakamwambia wakisema,
Ndio.
tuambie, tuambie unatenda mambo haya
Aha. Utuambie unafanya haya mambo kwa mamlaka gani?
kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Tena nani aliyekupa hii mamlaka? Akawajibu 8.
8.
Sitawaambia.
Yesu akawajibu akasema, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya.
Yesu akawaambia, siwaambii hii mamlaka inatoka kwa nani. Ehe. Ninafanya mambo haya. Hakupenda kuwafunulia siri ya kwamba ni kwa Roho Mtakatifu ndiye ninakuwa na mamlaka.
Ntarenzire kubashuuruurira ti n'Omwoyo Orikwera, ti niwe aine obushoborozi.
Sababu toka siku nilibatizwa, Roho alishuka juu yangu, nikapata mamlaka ya kutangaza, ya kufungua vilivyofungwa, ya kuacha huru waliosekwa na maovu.
Kuhitsya eizooba rinabatiziibwe, Mwoyo wa Ruhanga akashuuma yampeereza obushoborozi obw'okugamba, okomorora ebyakomirwe, obw'okurekura bariya abakomirwe b'omuzigu.
Ndiyo maana tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua kila kilichofungwa.
Reero n'ekyo nkaheebwa obushoborozi obw'okusiba n'okukomorora ebibohirwe.
Biblia inasema hivi, Yesu akaambia Petro, leo ninakupa
Bibuli neegira ngu Yesu yagambira Petero, Nyine obushoborozi bw'okwihaho ekibi n'okuteekaho ekibi.
ya kuondoa dhambi na kutia dhambi. Hiyo utaelewa.
Ekyo torakishenge.
Nina mamlaka ya kutia dhambi na kuondoa dhambi, sababu Roho anakuwa juu yangu.
Nyine obubaasa obw'okuteekaho ekibi n'okwihaho ekibi, ahabw'okuba Omwoyo ari ahari inye.
Yohana 20 22 mpaka 23. Ndiyo. Yohana 20, 23, 22 mpaka 25 na 3.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yohana 20:22 hadi 23.
Aha.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia,
Aha. Akawaambia, akawavuvia Roho wake.
pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Sikia, Yesu anaambia mitume, pokeeni Roho Mtakatifu. Kisha kupokea Roho Mtakatifu kuna nini?
Yesu mwakire Omwoyo Orikwera.
23.
Ndiyo.
Na wowote mtakao waondolea dhambi
Bote wenye mtaambia dhambi zako zimesamehewa, dhambi zao zimesamehewa.
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi
Na wote wataambia uko na dhambi, na dhambi zao zitafungiwa.
wamefungiwa dhambi.
Niko na mamlaka.
Nyine obushoborozi tokwemanya.
Haujijui kabisa. Watu hawajui mamlaka wanakuwa nayo.
Abantu tibakimanya obushoborozi bwahimwe.
Uko na mamlaka ya kuondoa dhambi kwa mtu na kutia dhambi kwa mtu.
Oine obubaasa obw'okwihaho ekibi aha muntu n'okuteekaho ekibi omu muntu.
Haiko mimi bwana.
Tinye ni Bibuli niyo erikugamba habwokuba nkakiira Omwoyo.
Ni Biblia ndio nasema. Sababu nimepokea Roho. Nina mamlaka ya kuondoa dhambi na mamlaka pia ya kutia dhambi.
Nyine obushoborozi bw'okwihaho ekibi n'obushoborozi bw'okukiteekamu ekibi.
Usicheze na mtumishi wa Mungu.
Otakaza n'omuheereza wa Ruhanga
Naweza kupakala dhambi yenye hauna.
nabaasa kusiiga ekibi ky'otiine.
Mamlaka.
Obushoborozi, manya obubaasa bwoine, toribuzanisa, toribuzanisa.
Jua mamlaka yako. Hautaichezesha. Hautaichezesha. Nina mamlaka ya kutoa pepo.
Nyine obubaasa bw'okwihamu emizimu, nyine obubaasa bw'okweta emizimu ekakutahamu.
Nina mamlaka pia ya kuita mapepo na kuingia ndani. Nina mamlaka.
Nyine obwo obubaasa,
Nina mamlaka ya kuita baraka na nina mamlaka ya kuita laana juu ya maisha yako.
nyine obubaasa bw'okweta omugisha, nyine n'obubaasa bw'okweta omukyeno, ahabw'okuba Omwoyo wa Ruhanga ari omuri inye.
Sababu Roho wa Bwana iko ndani yangu, amenijaa. Haiko nasema juu yangu, iko nasema juu yako wewe.
Tindikugamba ahaiguru yangye, ndiyo ningamba ahari iwe.
Una mamlaka ya kubariki, una mamlaka ya kulaani, sababu Roho amejaa ndani yako.
Oine obubaasa obw'okuheereza omugisha, oine obubaasa obw'okukyena, ahabw'okuba Mwoyo wa Ruhanga yijwire omuri iwe.
Haleluya.
Amen.
Hiyo inakutosha.
Ekyo nikikumara.
Tatu,
Ekyakashatu,
inaingiza nguvu ndani ya mtu.
neetaasya amaani omu muntu.
Force.
Amaani, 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 amaani.
La force. La force. La force. La force. Nguvu. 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 Wakati hauna nguvu, Roho anaingiza nguvu.
Wotiine maani, Omwoyo wa Ruhanga naakutaasyamu amaani, akakuheereza amaani.
Anakupatia nguvu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu atakapowajilia Roho juu yenu.
Ebyakozirwe Entumwa 1:8 naagira ngu muryayakira amaani ku ariiza ahari imwe.
Wakolosai 1:29.
Abakolosai 1:21.
Kuna nguvu.
Harimu amaani.
Wakati unapokea Roho, unapokea nguvu.
Wayakira Omwoyo Orikwera, n'owayakira amaani.
Haziko zile nguvu za kupigana boxe, haziko zile nguvu za kunyongana, lakini ni nguvu
Ti maani g'okurwana, ti maani g'okunigana, n'amaani ag'amaani, ag'amaani agitukutambura nago omu rukundo na n'okwegyendesere n'omu maani bekiri kukiraho.
ambazo tunaenenda nazo kwa upendo na kiasi na kwa nguvu zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hizi nguvu ambazo tunakuwa nazo, uulize Samson, akwambie siri ya nguvu zake.
Ag'amaani gitwine, buuza Samson akugambire ekihama ky'amaani ge.
Atakwambia ni moja tu: nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, Roho Bwana aliingia ndani ya tumbo ya mama yangu, akasema mimi
Nakugambira ekihama kunabire ndi omunda ya maama wanje, Omwoyo wa Ruhanga akataho omunda ya mama wanje, yagira ati nyowe, nyowe, nyowe Samson ndi ow'ebiragiro bya Ruhanga.
Samsoni ni mnaziri wa Bwana. Ndio maana Nina nguvu.
Nikyo Nyine amaani.
Hata mnikate nywele Samsoni,
Ahabw'endagaano ya Ruhanga nyowe n'obu waakunshara eishokye, eishokye ryangye ririza kukura ahabw'okuba nyine omwoyo wa Ruhanga, ninza kugira amaani.
nywele zangu zikiota tu, sababu nina roho Bwana, nitakuwa tuna nguvu. Ambia jirani yako, kenye niko napitia ni nywele zilikatika, lakini zitaota tu.
Gambira mutaahi waawe oti eki ndikurabamu n'eishokye rikacweka, kwonka niziza kumera.
Haleluya.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Unazo nguvu, acha kujidharau.
Oine amaani, reka kwejooga.
Una nguvu, una mamlaka, una upako juu yako.
Oine amaani, oine obubaasa, oine amajuta ahariiwe.
Acha kwenda natafuta tafuta upako, mafuta ya baraka, mafuta ya upako.
Reka kususuronda amajuta, amajuta g'omugisha, amajuta g'okusiiga.
Wewe mwenyewe una upako ndani yako,
Iwe oine amajuta omuri iwe,
roho wa upako,
omwoyo ari ahariiwe, omwoyo
roho wa mamlaka, roho wa nguvu anatumika ndani yetu, anatumika pamoja nasi, anatumika juu yetu pia.
omwoyo w'amaani ari nakorera omuri itwe, nakora hamwe n'itwe, nakorera ahari itwe.
Jambo la nne, uwezo. Niko haraka.
Ekyakana, obubaasa.
Uwezo.
Obubaasa.
Nimesema nguvu,
Nagamba amaani,
mamlaka nimesema ni ufalme.
nagamba obushoborozi n'obugabe.
Nguvu inakuja juu ya kushinda.
Amaani nigiza ahabw'okusingura.
Kama nguvu zinakuja ni juu ukuwe mshindi katika yote.
Amaani ga nigaija n'okugira oba omusinguzi omuri byona.
Hautabakia wa kushindwa kila siku.
Tokaguma ori ow'okuremwa, tokaguma ori ow'okuremwa buri izooba.
Wewe hautabakia tu kila siku unashindwa. Wewe na utakuwa mshindi, sababu roho wa nguvu iko ndani mwako.
Niwe nooza kuba omusinguzi habwokuba omwoyo w'amaani ari omuri iwe.
Amen. Uwezo, anaingiza uwezo.
Obubaasa, anatasyamu obubaasa.
Luka 24
Luka 24, Luka 24:49.
49. Uwezo. Ndio. Soma. Uwezo c'est la capacité, puissance. Wengine wanaita puissance, en français wanaita puissance, la capacité, la manière de faire.
Injili kama jinsi ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 24:29, katika jina la Yesu Kristo tunasoma.
Wengine atatayarisha Matendo ya Mitume 8:19. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakamshawishi wakisema,
Wakamshawishi wakisema,
kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha.
kaa pamoja nasi. Aha. Aha. 49. 24 49 Luka.
Karanefu.
Ndio tulisema.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Sikia. Ninawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu ambaye ni Roho Mtakatifu.
lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo
Kaeni humu mjini, mvikwe uwezo utokao juu.
utokao juu. Amen.
Una uwezo wa kutoka juu.
Oine obubaasa bw'okuruga ahaiguru, ti bubaasa bwansi y'omushana.
Haiko uwezo ya hapa chini ya jua. Una uwezo wa kutoka juu.
Oine obubaasa bw'okuruga ahaiguru, oine amaani, obushoborozi, obubaasa.
Uko na puissance ya mbinguni. Hauna puissance ya wafumu na balozi, lakini uko na puissance za mbinguni.
Oine obubaasa bw'okubika, oine obubaasa bw'iguru.
Hiyo uwezo inakuja kwa kufanya kazi, inakuja kwa kazi ya miujiza, inakuja kwa kazi ya ishara, inakuja kwa kazi ya kubadilisha watu.
Obwo obubaasa nibwija ahabw'okukora, nibwija ahabw'emirimo y'eby'okutangaza, nibwija ahabw'emirimo y'okushemereza, nibwija ahabw'emirimo ey'okuhindura abantu.
Matendo ya Mitume 8:19.
Matendo ya Mitume 8:19 inasema
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nipeni na mimi uwezo huu,
Anaomba munipe na mie kui uwezo.
ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu
Simoni anasema, Bwana, nipatie na hata uwezo na mie. Kila mwenda wekea mikono afanye nini?
apokee Roho Mtakatifu.
Apokee Roho Mtakatifu.
Amen.
Una uwezo katika yako wewe.
oine obubaasa omu kanwa kawe, omuri iwe oinemu obubaasa.
Ndani mwako mna uwezo. Hiyo uwezo hawezi iona.
Obwo obubaasa tokabureeba.
Nikwambie hivi.
Reka ngambire nti, reka ngambire obushera bw'okwosya n'obo n'amaizi gagosya wobutiire omu kanwa.
Acha nikwambie hivi. Bui ya moto utajua kama ni ya moto wakati unaitia mkinywa. Ukiangalia hivi utawazia ni kipolo juu ya kile kenye kinafunika yulu, lakini ukitia mkinywa ndio utajua kama bongo kwa kweli.
Wareebaga amaizi nooteekateeka nikahosire. Obwo obushera nooreeba hariho ekintu ahaiguru, kwonka wateeka omu kanwa niho orikumanya ngu ekishuba nikyosya.
Bui.
Obushera
Wewe uko sababu.
Ori nk'obushera.
Vyenye unafunika mwe ni vya mingi sana vyenye wao hujui.
Ekikushwekire, ebikushwekire ni bingi byotarikumanya.
Ndio maana ukingali naacha watu wakuchezee.
Niho kirikureka abantu bakakuzaaniraho habwokuba ntokemanyire.
Sababu haujajijua. Uko na mamlaka gani?
Oine bubaasa ki?
Uko na nguvu gani?
Oine maani ki?
Uko na uwezo gani?
Oine bushobozi ki?
Na umepakwa kiasi gani?
Kandi shi amajuta gi wasigirwe ni gaha?
Hiyo ndio inatuma inakusumbua tu.
Ebyo nibyo bikuteganiise.
Ukijua hizo degree,
Wamanya ebyo ebintu,
utakuwa yulu sana.
noza kuba ahaiguru.
Uwezo huu unatumia katika utaratibu na kujizuia kwa kiasi.
Oba obubaasa nobukozesa omu kwegyendesereza n'okwezibira butoosha.
Wakorinto 11, Wakorinto wa kwanza 8:9.
Abakorinso b'okubanza 8:9.
Hapana kusoma. Uwezo huu, Mungu akikupatia uwezo wa ishara na miujiza,
Oba obubaasa, Ruhanga akuheereza obubaasa bw'okukora eby'okutangaaza.
itumie kwa utaratibu. Amen.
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 Itumie kwa utaratibu.
Bukozese omu kwegyendesereza.
Pea yake inasema hivi: kazi tatu za Roho Mtakatifu katika dunia.
Emirimo eshatu y'Omwoyo Orikwera omu nsi.
Tulisema mambo ine anaingiza katika mtu.
Twagamba ebintu bina byakutaasya omu muntu.
Anafanya kazi tatu mdunia.
Reero nako aine emirimo eshatu omu nsi.
Roho Mtakatifu.
Mwoyo Orikwera.
Yohana 16.
Yohana 16.
Wasome tu hapo, sitaexplique sana.
Yohana 16.
Nataka nimalize kusee yake hapa.
16.
18.
16, 18 inasema hivi.
Vitu tatu viko pale. Roho anafanya kazi mdunia.
Basi walisema, neno gani hili asemalo hilo?
Yohana 16:18.
Ndio.
Yohana 16:18.
Ndio.
Soma.
Basi wakasema, neno gani hilo asemalo hilo?
Aha.
Bado kitambo kidogo, hatujui asemalo.
Soma 8 yake. Hapana 18. Soma 8. Yohana 16:8.
Na 8 inasema, naye akisha kuja huyo,
Ndiyo hapo. Aha, sikia. Naye akisha kuja huyo Roho ni 16:8 yake.
ndio, atauhakikisha
Atawahakikisha
ulimwengu
mambo tatu ambayo atatémoigner. Il témoigne sur la terre.
ebintu bisatu byarabe
Il témoigne trois choses.
ulimwengu
Atatémoigner nini? Atashuhudia nini?
kwa habari ya dhambi
Atashuhudia habari za dhambi.
na haki.
Nyamaza pale. Kwa habari za dhambi, Roho Mtakatifu akikujaa, hautachunga wakuhubiri ndio ujue kama ulifanya dhambi.
Omwoyo Orikwera yakwisura, tokarinda ngo bakuburire ngo nibo oramanya ngo wakora ekibi.
Wewe mwenyewe kutoka tu kufanya dhambi, Roho anapita na kusemesha ya kwamba umekosea.
Iwe kuruga kukora ekibi, Mwoyo wa Ruhanga akakugambira washobya, okatandika kurira, okatandika kusimba amaju, okatandika kwetiisa, ahabw'okuba Omwoyo wa Ruhanga ari omu nsi.
Unaanza toka machozi, unaanza piga magoti, unaanza omba msamaha na wafika kwa mchungaji, sababu Roho ameshuhudia katika dunia. Amen.
Amen.
Anashuhudia habari za dhambi,
Nagamba ekibi, haki na hukumu.
habari za haki. Roho atashuhudia katika dunia ya kwamba mimi ni mwenye haki.
Naza kwiza omu nsi, nyowe ndi ohikire.
Hivi saa hii ninajua mimi parapanda ikilia saa ninaenda mbinguni.
Hati nimanya
Mimi najua
zagamba Yesu yagaruka nimbaasa kuza omu iguru ryataha.
nina haki hiyo, ninahakikishwa mimi.
Agamazima ngiine, ninkimanya.
Saa hii parapanda ikilia ama saa hii wanipige tu risasi pa na mimi nakufa, mbinguni naingia.
Hati habaho kuza omu iguru, bageti kakare nkafa, iguru nindizamu.
Nina uhakikisho sababu haki iko ndani yangu.
Nyina kwikiriza okwo ahabw'okuba okuhikirira kuri omuri ninkimanya.
Ninajua hii. Roho Mtakatifu akikuwa ndani mwako anakuhakikisha.
Mwoyo Orikwera yari omuri iwe nakuheereza okwikiriza.
Pia anakuwa analeta hukumu katika dunia.
Rero nareeta okucwebwa orubanza.
Ndio maana mtu akikosea Mungu anaanza jihukumu yeye peke, na kabla hayamhukumu ye mwenyewe anaanza jihukumu.
Niho omuntu yashobeza Mukama, we wenka natandika kwecwera orubanja batakamucwerire orubanja, we wenka naba yayecwerire orubanja.
Anaanza sema sistahili hata kuimba sababu ya hivi nilifanya, sistahili hata kuingia mkanisa.
Tinshemereire n'okweshongora ahabw'okuba ebi ndikukora tinshemereire n'okutaaha omu kanisa.
Anaanza jipatia hukumu. Huyo ni Roho wa Bwana ambaye anafanya kazi katika dunia.
Akatandika kwecwera orubanja. Ogwo ni Mwoyo wa Ruhanga orikukora emirimo omu nsi.
Roho Mtakatifu anahusika na maisha yetu
Mwoyo Orikwera nakwata nafayo aha magara gaitu omu bintu bingi.
katika mambo mengi, lakini mimi nitasema tano.
Ninkugamba bitaano.
Tushasikia kuongoza, tushasikia kusaidia, tushasikia kufariji, tushasikia mingi.
Twarahurire kwebemberwa, okutuyamba, okutushemeza, tukahurira bingi na bingi.
Lakini nataka sema hivi,
Konka niinyenda kugamba nti
anahusisha na maisha yetu.
nafayo aha magara gaitu.
Matendo ya Mitume 2:8.
Ebyakozirwe entumwa.
Mwambie jirani yako,
Gambira mutahi wawe uti
Roho aliye ndani mwangu ataongea kuvenye mimi naelewa, hapana kuvenye wewe unaelewa.
Mwoyo wa Ruhanga ori omurinye nakugamba ebindi kucenga ntaragamba by'orikucenga.
Mwambie hivi, Roho aliye, ngoja utasoma.
Mwoyo wa Ruhanga, ogwo Mwoyo wa Ruhanga ari omurinye
Roho aliye ndani mwangu atasema vyenye mimi naelewa,
nakugamba ebindacenge bitari biriya by'orikucenga iwe.
hapana vyenye wewe unaelewa. Unajua kwamba watu walishajifanya majiji ya wengine.
Nomanya hariho abayekozire ba jaji b'abandi,
Anaanza kuambia ya kwamba hii unafanya dhambi, na ndani yangu sioni kama ni dhambi.
bo bonka nibatandika kuramura, abandi bakekora baramuzi ngo wakora ekibi.
Mtu yeye peke ajihukumu, lakini wewe unamhukumu kama nani?
Omuntu we wenka oba okwecwera orubanja okatandika iwe kumucwera orubanja.
Uko nani wewe unahukumu mtumishi wa mwingine?
Iwe ori orikucwera omuheereza wa mutahi wawe, otakacwera orubanja otaricwerwa.
Usihukumu, usije ukahukumiwa. Roho atahusisha, atasema mlange yenye mimi nasikia,
Omwoyo aryakwata nakugamba omu rurimi rundahurire, naza kugamba omu rurimi rundahurire.
atasema mlugha yenye mimi nasikia. Mwambie hivi, hawakukutia pale juu kwenda nisikilia venye Roho atasema kwangu.
Mugambire oti tibarakuteireho kugira ngo gume ompuririze ebi baragambire.
Mbona mwambiani?
Ko mutakugambirana, mugambire oti tibarakutiireho kugira ngo mpurire
Mwambie hivi, hawakukutia pale juu wa kunisikilia yenye Roho atasema juu yangu.
eby'Omwoyo aragambira bwange.
Akisema juu yangu nitasikia mwenyewe.
Yagamba bwange niza kwehuririra.
Soma, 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 soma.
Bashome
Soma.
8 ya Matendo ya Mitume.
2:8.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha?
Aha. Si pole pole. Inakuwaje?
Basi sisi kusikia
Basi mie Kigabi kusikia,
kila mtu
mie nasikia, mie peke kwanza nasikia
Kirega
mukifulero.
Mufulero nasikia Kirega.
Kumbe roho ushamaliza.
bado. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Aha. Kila mtu Bwana, mwambie hivi, Roho atazungumza mulugha yenye nilizaliwaka amo.
Mugambire oti Mwoyo wa Ruhanga naza kumpurira omu rurimi runazaliirwemu.
Inamaanisha atasema na wewe vyenye utasikia wewe, hapana vyenye mama Francois atakusikilia, vyenye wewe utaelewa ndivyo vyenye Roho atasema na wewe.
Nikimanyisa ngu yagamba niiwe omu byorahurire, bitari binankarakugambire, ebyo oracenge, ebyo Omwoyo aragambe niiwe.
Yaani analenga maisha ya binafsi.
Nafa amagara g'omuntu,
Hapa analenga mtu pekee, alengi baba, alengi mama.
nafa n'aha muntu wenka, ntakugendera aha mushaija, ntakugendera aha mukazi.
Ndio maana habari za wokovu, wazazi watakuwa Waislamu, mie nitakuwa mporo, huyu atakuwa ule ule kule, lakini Roho mie alisema mlugha yangu
Nibyo byakujunwa. Abazaire nibabaza kuba abasiraamu, nyowe ndyaba omurokore, ogwo aryaba oriya, oriya kuriya. Konka Omwoyo aryagamba omu rurimi rwangye, yabinkyengesa.
akanielewesha. Ndio maana sina haja ya kutoa ni kuuliza bibi yangu, mimi natoa sababu ni Roho wa Bwana
Tinkwetenga okutandika kubuuza omukazi. Omwoyo we yagamba omurinye ninkuhayo n'Omwoyo wa Ruhanga.
amesema mlugha yangu, amenambia mlugha yangu, haiko wewe ndio utaniambilia.
Yagamba omu rurimi rwangye, yangambira omu rurimi rwangye, tiwe orangambirire.
Roho amesema kwa maisha yangu binafsi, na ndio maana leo atasema kwa maisha yako binafsi.
Omwoyo nagira omu magara gangye nyowe. Erizooba nagamba amagara gawe wenka, tindakugambirire.
Sitakusemea. Roho atasema na wewe, atasema na wewe binafsi.
Omwoyo nakugamba niiwe, nakugamba niiwe wenka.
Kitu cha kwanza anafanya
Ekyokubanza kyakukora
ama kazi ambayo anafanya kuhusisha maisha yetu.
narisha emirimo ebyakukora nafa aha magara gaitu.
Tumeshasikia mengi, consolation, aide, na kutuongoza na mengine.
Tuhurire bingi N'okutwebembera n'okwebembera.
Lakini anafanya hii kubadilisha mtu na kuwa mtu mwingine.
Konka nakora eki okuhindura omuntu n'okuba omuntu ondiijo.
Roho anabadilisha mtu na wewe unakuwa mtu mwingine.
Omwoyo nahindura omuntu okaba ondiijo.
Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 6 hadi 9.
Samueli w'okubanza, Samueli w'okubanza 10 orwa 6 kuhitsya 1.
Luka 1:17.
Luka 1:17.
Matendo ya Mitume 4:13.
Ebyakozirwe entumwa 4:13.
Haraka tusome.
Shome
10:6 unaruka ukenda.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Habari za Sauli mfalme hapo.
Na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu,
Na Roho wa Bwana itakujia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utabadilishwa na kugeuzwa kuwa mtu mwingine.
Tunaruka kenda yake.
Kenda.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli,
Alipogeuka akaacha Samueli,
Mungu akabadilisha moyo,
Mungu akabadilisha moyo
nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
na ishara zile zote zikatukia.
Amen.
Sikia niseme hapa,
reka ngamba
Sauli anapakwa mafuta
Sauli arikusiigwa amajuta ag'okuba omugabe, akahayo obubasha obw'okutegyeka Abisirayeli.
ya kuwa mfalme, anapewa mamlaka ya kutawala taifa la Israeli. Sasa hapa
Ampa
Samueli anamwambia Sauli alikuwa anapoteza punda,
Samueli arikumuga Sauli akayanagira endogoyi,
na hizo punda alikuwa hazioni, lakini sababu alipakwa mafuta,
kandi ezo ndogoyi akatakuzireba, konka ahabw'okuba yasigirwe amajuta,
punda zikajitafuta, zikajirudisha kwenye zilikuwa.
endogoyi zayeronda zayegarura ahi zabaire ziri.
Kila kitu chako kile kilipoteaka, sababu Roho Mtakatifu amekujaa,
Buri kyawe kyona ekyabuzire, ahabw'okuba omwoyo wa Ruhanga akwijwire,
tunakirudisha mjina la Yesu Kristo.
kyagaruka omu izina rya Yesu Kristo, kigaruka omu magara gawe, gaba gari amagara marungi agabuzire, zibe ziri esente zabuzire, process ekabura,
Kirudie maisha yako. Iwe ni afya iliyopotea, iwe ni pesa zilizopotea, iwe ni dosia iliyopotea, tunairudisha mjina la Yesu.
twakigarura omu izina rya Yesu Kristo.
Haujaelewa?
Tukacengire
Inawezekana kazi ilipotea, hiyo kazi iliyopotea mjina la Yesu imerudi.
nikibaasika omurimo gukabura, ogwo omurimo gwabuzire, omu izina rya Yesu gwagaruka.
Sauli, Samueli akamwambia ya kwamba utapakwa mafuta na utakutanana na watu, nawe Roho atakuja juu yako,
Sauli yamugira ngu Samueli yamugira ngu n'okusiigwa amajuta n'okubugana abantu, omwoyo wa Ruhanga nakwija ahariiwe, abantu nibaza kuyamba niiwe n'okwijuzibwa
watu watakusalimia, nawe utajazwa, utageuzwa mwingine mtu.
n'okuhindurwa ondiijo.
Ambia jirani yako, ulivyonijua si kama nilivyo leo.
Gambira mutahi wawe oti oku wabaire noomanya nti kwendi hati
Inawezekana alikujua kama mubaya,
nikibaasika kana kumanya omu bibi, konka ntori nk'oku wabaire ori, okahinduka.
lakini hauko gisi ulikuwaka. Umeshabadilika. Mimi sio yule wa zamani uliyemjua katika pombe, uliyemjua katika uasherati.
Nyowe tinkiri oriya wiira ou wamanyire omu marwa, ou wamanyire omu bushambani.
Sasa Yesu ametuponda ponda, ametubadilisha, ametufanya kuwa viumbe vipya ambavyo hata misingi ya kuzimu haiwezi kutushinda.
Yesu akampindura, akanteera yampindura, akampindura kuba ekihangwa kisya eki n'obu byakuba eby'okuzimu, aby'okuzimu tibikansingura,
Sababu misingi ya kuzimu haiwezi nishinda kanisa, na mimi ni kanisa.
ebyokuba omu kuzimu tibikansingura ahabw'okuba ndi ekanisa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Aseme utageuzwa na kuwa mtu mwingine, na utapata moyo mpya.
Noza kuhindurwa obe ondiijo musya, noza kugira omutima musya.
Kumbe moyo inaweza geuziwa na kuwa moyo mpya.
Omwoyo nigubaasa kuhindurwa ukaba omwoyo musya.
Pandisha mkono yako hivi, mwambie Bwana, niundie moyo mpya.
Imusya omukono gwawe ahaiguru oti gira oti Mukama mpindurira omwoyo musya.
Bwana, niundie moyo mpya.
Mukama mpangire omwoyo musya.
Bwana, niundie moyo mpya.
Mukama mpangire omwoyo musya.
Mungu asikie maombi yako.
Ruhanga ahurire okushaba kwawe.
Haleluya.
Amen.
Tulisema Luka 1:17.
Luka 1:17.
Matendo ya Mitume 4:13.
Ebyakozirwe entumwa 4:13.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 1:17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili Kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
Sikia. Aha. Na nguvu zake. Kuigeuza mioyo, achia tu pale. Bwana atageuza mioyo.
na Amen.
Achia pale, achia pale. Roho kazi yake kukugeuza wewe.
Omwoyo wa Ruhanga Omurimo gwe n'okukuhindura.
Atakugeuza wewe.
Naza kuhindura weena.
Hata ukushindikana namna gani.
N'obu wakuba ori endema erikushwa ki.
Ayakuponda.
Ntakakuteera.
Akikujaza utageuka.
Yakwijura noza kuhinduka.
Unajua?
Nomanya.
Hakuwaki mkate ya nguvu.
Tihariho omugaati gw'amaani.
Kwa nini?
Ahari ki?
Kuchai.
Aha chai.
Chai.
Aha chai.
Mkate hata ikuwe ya nguvu hayo.
Omugaati n'obu wakuba guta, Waguteeka omu chai nigworoba.
Iponde tu mchai itaregea. Na Roho anatulia juu ya maji.
N'omwoyo wa Ruhanga acurira ahaiguru y'amaizi.
Wewe kama ye Yesu mkate
Iwe nka Yesu gw'omugaati yataaha omu magara gawe, akataaha omu kigambo kya Ruhanga, tokaguma, Noza kuterwa oyorobe.
akiingia maisha yako, unaingia mneno la Mungu, hauko nguvu, utapondeka tu. Haleluya.
Amen.
Akikugeuza, watu wanakujuaka.
Yakuhindura, Abantu nibakumanya.
Mwambie jirani yako, leo unijui, lakini kesho ulimwengu utanijua.
Gambira mutahi wawe uti, ati tokumanya, konka nkyakare Ensi eryamanya.
Mwambie leo unijui, lakini kesho ulimwengu utanijua.
Mugambire otamutiina. Hati tokumanya, konka nkyakare Ensi yoona nekumanya.
Unajua wakina Petro hawakuwa wanajulikana, wakina Yohana hawakuwa wanajulikana, lakini walipopokea nguvu, kila mtu aliwajua.
Nomanya ba Petro bakaba batakumanywa, ba Yohana bakaba batakumanywa, kubahereza kwakira Buri omwe yaba.
Soma hapo Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 4:13 inasema, basi
Basi
walipoona ujasiri
walipoona ujasiri ambao walikuwa nao Petro na Yohana
Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba
wakastaajabu, wakatambua sasa
walikuwa pamoja na Yesu.
Walikuwa pamoja na Yesu. Mwambie hivi, ulinijua sikusomaka,
Mugambire uti, okamanya ngo tindashomire, okamanya ntine kintu, konka nkyakare Noza kumanya ngo ndi ow'omutaano.
ulinijua sina kitu, lakini kesho utanijua tofauti. Alikujua leo hauna kitu,
Bakakumanya otine kyoine,
na iko na kudharau juu hauna.
Bakukuzooka ngo toine.
Ukifika kwake wewe unaanza jipangia na chakula.
Wahika oweyo okatandika n'okweteraho ebyokurya.
Hakuna balaa
Tiine kushwara omuka y'omuntu batandike kukugira
munyumba ya watu baanze kukuambia wewe ukamate chakula mafika.
Irokoze kweyihurira omu kintu.
Haiko kwenu,
Tiwanyu,
uko mgeni.
Ori omugyenyi.
Kisha wanakuambia twende jipakulie wewe peke kule.
Rero bakakugira Togyenda okaza kweyihurira kurya.
Yaani mimi nakwambia ulishakuwa tatonto
Nikimanyisa nibakugira okaba nk'akaana, okaba nk'omukozi, Tokine kitiinisa Yeyihurire.
munyumba, hauna tena heshima. Ujipakulie na wewe. Ile madushe zetu za zamani, ukisikia mwanamke anaanza kuambia usijiwekee maji,
Ebyo wahurira omukazi arikukugira ngu ntoyetereramu amaizi g'okunaaba, Kandi kiraho.
naachia hapo. Akikwambia sasa wewe usijiwekee basi naomba na mikono.
Niwe shi toine mikono toyetereramu Majenga Takiriho maka.
Ujue ya kwamba hapa akiendi kabisa. Akiendi.
Tiine kiriho.
Haleluya.
Amen.
Roho alipoingia juu ya Petro na Yohana, balijua kama ni watu wenye wakusomaka, balijua kama ni watu hawana kitu, lakini juu ya Yesu walipoona ujasiri wakasema tuwaheshimu sababu walikuwa na yeye.
Omwoyo ku yataire omuri Petro na Yohana, bakaba bamanya nk'abatarasomire, bakamanya ngo bakaba bataine, konka habwa Yesu kubarebera obusinge bagira ngu Tubahereze ekitiinisa ahabw'okuba
Watakuheshimu sababu una Yesu maishani mwako.
Bakuhereza ekitiinisa ahabw'okuba oine Yesu omuri iwe.
Heshima yako haitatoka nafasi, itatoka kwa Yesu.
Ekitiinisa kyawe Nikiza kuruga owa Yesu.
Usitake watu wakuheshimie, sababu ukituimpose heshima hatutakuheshimia.
Otakafayo ngo Ahabw'okuba watugira ngo tukuhereze
Ukituambia tukuheshimu hatutakuheshimia, lakini ambia Yesu, rudisha heshima iliyopotea, rudisha heshima iliyopotea, heshima yangu iliyopotea uirejeshe, na Yesu Atarudisha.
watugambira okuhereza, konka gambira Yesu, ekitiinisa kyange, ekitiinisa ekitiinisa kyange okigarure Mukama. Yesu naaza kukigarura.
Haleluya.
Amina.
Heshima ikarudia.
Ekitiinisa kyagaruka.
Ba Petro wanaanza tembea sawa chef.
Ba Petro batandika kugenda nk'abakama, batakunuka byenyanja, batakunuka akanuko k'ebyenyanja, batandika kugenda nk'abakama.
Abanuki tena samaki. Ile shombo ya samaki haibanuki tena. Banaanza tembea sawa chef. Niko naona mtu mmoja ambaye kesho atatembea sawa mkuu.
Ndiyo nindeeba omuntu omwe aratambura nyencakare nk'omukama. Haleluya.
Roho wa Bwana atakuwa juu yako.
Omwoyo wa Ruhanga yari ahariiwe, omwoyo wa Ruhanga nakuba omuriiwe, omwoyo wa Ruhanga nakuguma niiwe.
Roho wa Bwana atakuwa ndani yako. Roho wa Bwana atakuwa pamoja nawe. Harufu ya prison hautakuwa nayo.
Aka ekinuko kya prison kirakugarukeho Yesu, ahabw'okuba omwoyo wa Ruhanga ari omuriiwe.
Wewe ni Yusufu, sababu Roho wa Bwana iko ndani yako. Hata wakufunge, maprisonier wenzako wakuone tuko sawa, lakini ipo siku naiona hiyo siku, naiona haiko mbali tena kwako, ni hapa kesho.
Abo bakoma abasibe bataahi bawe bakureeba ori busha. Hariho izooba, eri izooba ningireeba, ndiyo ningireeba tiriri hare ahariiwe.
Mungu anataka kufanya jambo, anataka kurudisha heshima iliyopotea, anataka kurudishia.
Nyenkyakare Mukama nayenda kugira eki yakora, nayenda kugarura ekitiinisa ekyabuzire, nayenda kukugarurira
Utembee kama malikia, utembee kama mfalme, na watu wajiulize, haiko Francine umwe tulionaka.
otambure nk'omugabe, otambure nk'omugabe n'omugabekazi. Abantu beebuuze, ogwo ti Francine ou twabire nitumanya?
Mungu akutendee.
Ruhanga akukorere.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ningali ya kwanza tu.
Kiri aha ky'okubanza.
Ya pili,
Ekya kabiri,
kufanya kufanya
okukora
uonavyo vema
ebi orikureeba birungi
na Mungu atakuwa na wewe.
na Mukama naaza kuba naiwe.
Kusema hivi, ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa unafanya vile unapenda na Mungu atakuwa na wewe.
Nikimanyisa wijuzibwa Mwoyo Orikwera, noona okora buri ky'orikwenda na Ruhanga naari hamwe naiwe.
Ndapenda sasa niende Kampala,
Ninza kwetaaga ngu nze Kampala,
hata kama roho haikuniambia.
n'obu Omwoyo yakuba atangambiire, nyenkyakare ninza kuza Kampala.
Nasema leo kesho naenda Kampala, na Mungu analeta ticket na mimi naenda na mimi narudia, na Mungu ananilinda sababu roho iko ndani mwangu, nitafanya vile mimi napenda.
Mukama akareta transport, kagyenda kagaruka. Ruhanga kandi ahabw'okuba Mwoyo wa Ruhanga ari omuriinye, ninza kukora ebi ndikwenda,
Hapana tu zambi,
kitari kibi.
utafanya vyenye
Nooza kukora
au ya nguvu za roho wewe.
tokakyengaga amaani g'Omwoyo Orikwera, niho okiriyo nooyeteeraho borders.
Ndio maana uko na jilimite. Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 7.
Samwiri w'okubanza eshuura 10 orwa 7.
Wa Filipi 4:13 inasema
Abafilipine 10 nimbaasa byona omuri oha?
na yaweza mambo yote katika nani? Katika ni katika mie.
Omuri oha? Omurinye,
Ni katika yeye atutiaye nguvu.
omuri we arikumpereza amaani.
Hakuna kitu kitakushinda.
Tihaine kirakureme n'omusinguzi, nooza kusingura buri kimwe, buri kyona kyorayetaaga, buri kyona kyorakwataho, buri kyona kyoyetaaga kukora, obe bizinesi, n'obu wakuba otagambire Yesu, ahabw'okuba oine omwoyo wateera entambwe, Mukama nawe akiiza akakwebembera, okiija omu buhungiro toraburize Mukama, kwonka ahabw'okuba wijwire omwoyo, Mukama abahe omugisha.
Wewe ni mshindi. Utaweza kila kitu. Kila kitu utaprendre. Kila kitu kenye utaentreprendre. Kila kitu kenye utataka kufanya. Iwe ni uchuruzi. Hata kumwambia Yesu. Sababu una roho yake. Wewe ukipiga tu hatua, Mungu naye atakuja anakusindikiza. Ulikuya murefugee, haukuulizaka Mungu, lakini sababu unajaa na roho. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sababu unajaa na roho, ulikuya bila kumuuliza Mungu, sababu roho iko ndani mwako, umejazwa na roho.
Ahabw'okuba wijwire omwoyo, oija otaburize Mukama, ahabw'okuba omwoyo ari omuriiwe, wijwire omwoyo, Mukama ariyo nakusindikiza.
Mungu iko na kuakompanye. Ndio maana haukulala njala.
Niho torakurara kwe,
Hata kama ulilala njala haukukufa.
n'obu warikurara kwe tokafa, ari hamwe naiwe, takakurekyerera.
Iko na wewe, hawezi kukuacha. Kila kenye utafanyaka, sababu uko na roho, Mungu atakifanya, atakitenda, atakikamilisha na atakionesha.
Buri kyona ky'orikora, ahabw'okuba oine omwoyo, Mukama aryakikora, aryakikora, aryakihikiriza kandi aryakyoreka.
Ubarikiwe. Soma Samuel.
Shoma Samwiri w'okubanza.
Sura 10 mstari wake wa 7.
Ndio.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia,
Sasa ulishavikwa na roho, ishara hizi zitatokea.
fanya kama uonavyo vyema.
Fanya kama upendavyo. Ambia jirani yako fanya vile unataka, roho atakuwa na wewe, Mungu atakuwa na wewe.
Fanya vile unataka, Roho atakuwa pamoja na wewe.
Fanya. Anasema Pamoja na haiko mimi, ni Biblia ndio inasema hivyo.
Mukama nakuba niwe. Tinya ni Biblia erikukigamba.
Ningeona watu ambao Mungu atakuwa pamoja nao washangilie.
Nindeeba barabe Mukama arabe nabo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna vitu unaweza fanya kwa nguvu yako.
Tiine ebi wakora omu maani gaawe.
Sikia.
Hurira.
Ukisoma Matendo ya Mitume,
Wasoma Ebyakozirwe Entumwa.
sababu hatuna muda.
Twine bwire.
21 11.
21 21 11.
Soma tu hapo.
21 katika jina la Yesu Kristo.
11. Aha.
Alipofikia akautwaa mshipi wa Paulo
Alipofikia. Sikia Paulo. Paulo maliza kwanza ndio niseme.
akajifunga miguuni na mikononi,
Uelewe kama Mungu atafanya vile unapenda.
Ruhanga naaza kukora ebi orikwenda.
akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo ndio.
Akasema huyo ni Agabo nabii. Nabii Agabo. Paulo alikuwa na besoin aende Yerusalemu.
Paulo akanayetaga kuza Yerusalemu.
Sasa wakati anataka kwenda Yerusalemu,
Ku yabaire nayenda kuza Yerusalemu,
akakutanana na manabii.
yabugana n'abanabi bamuragurira.
Bakamtabiria. Sasa sivyo kutabiria kama hautaenda, utaenda.
Nko kubakuragura ngu ntorikora ntorifuna.
Sasa sivyo kutabiria utakufa, hautakufa.
Okubakuragura ngu noza kufa ntorafe.
Bakamwambia, ngoja umalize hapo.
Bamugira ngu
Huyo Agabo akamwambia.
Agabo yamugira.
Paulo anasema mimi niko naenda Yerusalemu.
Paulo naza Yerusalemu akabugana na nabi.
Anakutana na nabii. Nabii anamwambia Paulo, usiende Yerusalemu.
Nabi akamugira Paulo otakaza Yerusalemu.
Sikia.
Hurira.
Soma.
Akasema, Roho Mtakatifu asema hivi,
Roho Mtakatifu ndio anasema mie nabii, Roho Mtakatifu ananisema ndani mwangu.
Mwoyo niwe yangambira nyowe nabi.
hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu,
Aha. Mwenye hii sentire gisi wanaifunga na ndio gisi watafunga mwenye hii sentire.
Okwaine orukoba koko barukomire.
Ile sentire ilikuwa ya Paulo, hakuwa anajua.
Niwe ko barakome mukama w'orwo rukoba.
nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
Naye watamfunga, achia pale. Unabii unatoka.
Obunabi bukija.
Agabo anakamata msipi.
Akakwata orukoba.
Anasema mwenye hii msipi gisi wanaifunga na ndio gisi na atafungiwa.
Mukama w'orwo rukoba koko rukomire nawe niko baramukoma.
Paulo akasema nilishapanga kwenda Yerusalemu.
Paulo yagira napuraningira kuza Yerusalemu.
Roho Mtakatifu aseme ya kwamba anafungiwa kule.
Mwoyo Orikwera agambe agambe ngo niza kukomwa.
13 inasema ni 13.
13 nagira ngu
Hapo hapo 13 yake 21 13 inasema nini?
13 nagira ngu
13 yake.
Aha.
Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Paulo akajibu, mnafanya nini? Mungu ananivunja moyo juu Roho Mtakatifu anasema kama nafungiwa.
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
Mie hata nifungwe kama ni kukufa mule Yerusalemu ndaingia.
Amen.
Wangapi iko tayari kufa juu ya Kristo? Roho alishasema usiende.
Bangahe bakugira barapfe bwa Kristo.
Lakini yeye anajua ya kwamba nikienda Mungu atakuwa pamoja nami.
Bagira ngo tagenda. Nagenda Mukama nakuba nanyu.
Akasema kama nikufa niko tayari kufa.
Kwakuriyo kufa nyetegwire kufa.
Alifika na walimfunga, bakampiga, bakampiga.
Yaikayo. Bamukoma. Bamutera. Bamutera.
Balipompiga bakampiga.
Ko bamutire bamutera.
Kisha Mungu nyuma yake,
Mukama bwanyuma
nyuma yake 21
bwanyuma ye 21
14
21:14.
ndio
Alipokataa shauri letu
bakamwombe.
tukanyamaza.
Achia pale. Wala 23:11, soma 23:11. 23:11.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye.
Sikia. Paulo, sikia. Paulo alishakatala unabii. Alishafika Yerusalemu. Na unabii unatimilika, wanamfunga, wanamfanya kila kitu. Sasa unabii ulikuwa. Na yeye alisema niko tayari kufa. Mungu alishasema. Mungu anaweza sema hautaenda, unaweza geuza maneno ya Mungu.
Mukama nabaasa kugira ngu otakagenda okagenda.
Roho akiwa ndani mwako unaweza pindua maneno ya Mungu.
Mwoyo yaryo muri nobaasa kuhindura.
Nikwambie, Musa Mungu alitaka angamiza taifa la Israeli.
Kugambire Musa Mukama kanayenda kutwara Abisirayeli, yamugira ngu toyine muwendo konka wabamaraho
Lakini akamwambia tu, hauna conseil, hauna mshauri. Lakini ukiwaangamiza batasema kana wewe unakuwa kashindwa.
nibaza kugira ngo niwe okabareta kubita, okabareta kugira ngo bamarireho.
Ulibaleta kwa mjuu wamalize. Mungu akasema na sitawaua tena.
Mukama yagira ati tinkibita.
Kumbe unaweza pindua maneno ya Mungu.
Nobaasa kuhindura ebya Ruhanga.
Paulo, Mungu anasema sasa nini?
Paulo Mukama yagira ngo eki
Ndiyo. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye
Bwana akasimama karibu naye
Mukama yemerera nawe,
akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ilivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu,
akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama vile uliingia Yerusalemu na kaushuhudia, na kuambia hivi, hautafia mwii prison yenye uko amo.
imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Amen.
Ukingali utaendelea na Rumi nako utaenda shuhudia. Kumbe unageuza decision ya Mungu na kuendelesha katika safari.
nohindura ebya Ruhanga ogumizamu n'omu rugyendo.
Fanya vile unataka, Mungu atakuwa na wewe.
Kora ebi orikwenda, Mukama nakuba niiwe kasita oba otakozire ekibi.
Amen.
Amen.
Nimalizie katika ya tano basi.
Kampe
Ya nne inasema hivi.
ekyakana nikigira, ekyakana nikigira,
Na alikuwa ya tatu. Ya nne inasema hivi. Wakati atakuwa na wewe, atakupatia namna ya kusamba na kujitetea na kusema.
naza kuba niiwe, naza kuheereza oburyo bw'okuhoza na n'oburyo bw'okwegambirira.
Utafika mbele ya ofisi, anakupatia namna ya utasamba hapo.
Noza kuhika omu maisho g'aba ofiisa, akuheereza oburyo bw'oragambemu.
Roho Mtakatifu.
Mwoyo Orikwera.
Luka 12:11 mpaka 12.
Luka 12 ekyamweru,
Ya mwisho, kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
kora ebitari bya butoosha.
Roho akikujaza, unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Mwoyo yakwijuza nogira amaani g'okukora ebitari bya butoosha.
Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 9 mpaka 10.
Abakorinso b'okubanza shura 2 ogw'okubanza kuhitsya 10 turasome.
Hatutasoma. Unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Okakora ebitari bya butoosha.
Jambo la kwanza ambalo utafanya, utakuwa unaona vyenye vingine hawezi ona.
Ekyokubanza ekyo orakore, noza kuba orikureeba eby'abandi batakareeba.
Sababu Roho amekujaa.
Habwokuba Mwoyo Orikwera yakwijura,
Utaona vyenye havionekanaki.
noza kureeba ebitakureebwa,
Utakuwa na macho yenye wengine hawana.
noza kugira amaisho g'abandi batiine.
Kwenye wengine wataona kushindwa, wewe utaona ushindi.
Abandi ahi barareebe kuremwa, iwe noza kureeba obasingura.
Kwenye wengine wataona ya kwamba hatutaendelea, wewe utaona kuendelea.
Aho abandi bararemwe noza kurabaho.
Paulo anaona accident, lakini kapiteni wa wote anasema hakuna accident.
Paulo nareeba konka owemerera yagira ngu hapana, we yarebire accident ahabwokuba yijwire Omwoyo Orikwera,
Yeye alishaona accident sababu anajaa Roho Mtakatifu, na akawaambia tutafanya accident na hii merekebu itaangamia, na neno likatimilika vile vile, sababu alikuwa na macho ya kuona vyenye wengine hawezi ona.
yabagira ngu nituza kugwa, kandi egyo byato biri kugwa n'ekigambo kyaba kityo, ahabwokuba kaine amaisho g'okureeba eby'abandi batakureeba.
Natangazia mtu mmoja hapa ya kwamba Mungu akupatie macho ya kuona vyenye wengine hawaonaki.
Nindangirira omuntu omwe, Ruhanga akuheereza amaisho g'okureeba ebi otakareebaga.
Atakupatia nguvu ya kugusa vyenye wengine hawezi gusa,
Naza kukuheereza amaani ag'okukwata eby'abandi batakabaasa kukwataho, okukora aho abandi batakakwata,
kugusa vyenye wengine hawezi gusa, vyenye wengine hawezi gusa, wewe utavigusa.
eby'abandi batakakwataho iwe noza kubikwataho.
Siku moja Filipo iko na batiza.
Izooba rimwe Filipo arikubatiza, ku yabatize,
Wakati alibatiza, anamaliza kubatiza towashi.
yamara kubatiza, ku yaherize yafuna amaani g'Omwoyo Orikwera, yabura,
Alipomaliza alipata nguvu za Roho Mtakatifu, akapotea, akatembea, akagusa kwenye wengine hawezi gusa.
yatambura, omwoyo gwamutwara, omwoyo yamutwara, yakora eki abandi batakakoraga, bamushanga ahandi akari aha nyanja arikubatiza, tugire ngu ari Mbarara, bamushanga
Bakaenda muona ingine sehemu, alikuwa mumai ya Mbarara, banakuta Kigabi iko Kampala kule Gulu, iko natangaza habari njema.
ari nka Zaguru arikuburira enjiri,
Anaingia mtimansiza, wengine hawezi ingia hapo, sababu roho iko juu yako.
akaza omu dimension y'abandi batakazamu, ahabwokuba omwoyo ari omuri iwe.
Utagusa yenye baba yako akugusaka.
Noza kukwata, noza kufuna eby'ensi otarakwine.
Haujanielewa?
Tokankyengire.
Roho iko ndani mwako, utafanya yenye wazazi yako hawafanyaka.
Omwoyo yari omuri iwe, noza kukora eby'abazaire bawe batarakozire,
Unakuwa na uwezo wa kutenda
okagira obubaasa bw'okukora
vyenye wengine hawezi tenda.
eby'abandi batakabaasa kukora.
Roho akikujaza, unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Omwoyo wa Ruhanga yakwijura, nokora ebitari bya butoosha,
Unaanza Vyenye wengine hawezi fanya.
Nokora eby'abandi batakakoraga.
Sikia Petro mwenye siku moja alimkana Yesu.
Hurira Petero izooba rimwe akehakana Yesu.
Huyo huyo Petro siku moja iko anatembea, sababu ya muda tukusoma hapo.
Ogwe Petero izooba rimwe arikutambura, habwo obwire ntitwashoma.
Petro iko anatembea, watu walio kama Petro atapita, wakasema jinsi atapita, hatuna haja ya kugusa nguo yake, sababu hatuna mamlaka hata kufikia nguo, lakini ila kivuli yake tu
Petero arikutambura, abantu bamanya ngo Petero nakurabaho, bagira ngo ko ararabeho, titukwetaaga okukwata aha mwenda gwe, habwokuba titukwetaaga n'okukwata, titwine bwaso. Konka ekicucu
tutatandika magonjwa kwenye kivuli yake tapiga, na mgonjwa akikuwa pale atapona.
nituza kurambikaho abarwaire omu kicucu kye, omurwaire yabyaho omu kicucu kye naza kukira.
Yesu akuponeshaka mgonjwa na kivuli, lakini Petro kivuli yake inaponesha mgonjwa.
Yesu tarakiriza omurwaire omu kicucu kye, konka Petero, ekicucu kya Petero kyakiza abarwaire.
Vyenye Yesu akufanyaka wewe utavifanya.
Ebi Yesu atarakozire iwe noza kubikora.
Bila yenye kuambiaka Roho anawaambia, na lile ambalo hakufanya mimi fanye hivi, mimi nitaifanya.
Ebi atarabagambire omwoyo nakubagambira, n'ebi atarakozire gira oti nyowe ninza kubikora.
Vyenye shangazi yako akufanyaka wewe utavifanya.
Ebi anti wawe atarakozire iwe noza kubikora.
Abakupandaka mandege wewe utapanda mandege.
Nyakorome yawe ahataratembere enyonyi iwe noza kugitemba.
Aba mwenu abakuuzaka avyo wewe utaiuza.
Owanyu tibakagura, tibaraguzireho motoka nari endege, iwe noza kugigura egyo enyonyi.
Mulikomala nyumba za kupanga, wewe utajenga yako na utaishi yamo.
Okakurura omu nju y'obupangisa, iwe noza kwombeka eyawe, neza kuba eyawe, noza kugitura, noza kukora ebyokutangaza eby'abandi batarakozire, habwokuba omwoyo wa Ruhanga ari omuri iwe.
Utafanya miujiza yenye wengine hawakufanya, sababu Roho iko ndani mwako. Matendo ya Mitume 8.
Ebyakozirwe Entumwa 8.
Simoni Petro, Simoni mchawi akaja.
Simoni Petro, Simoni
Simoni mchawi akaja akasema, mnipatie hii mamlaka mnakuwa nayo.
ogwo yabire ari omurogi yiza yagira ngo mpereza obo bubasa boyine.
Bakamwambia hauna sehemu katika hili,
Bamugira ngo toyine bugabe bwo kufuna, toyine,
hauna, sababu Roho Mtakatifu hawamuuzaki.
ahabwokuba omwoyo orikwera ntibarikumugura.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu hawamuuzaki na pesa,
Mugambire mutahi wawe uti mwoyo orikwera ntibamugura,
hawamuuzaki na pesa.
tibakumugura esente.
Roho Mtakatifu hauziwaki, anakuja anakaa ndani ya mtu.
Mwoyo orikwera ntibamugura, nayereta ashutama omu muntu.
Ni moyo wako kuwa wazi na Roho atakuwa ndani mwako.
N'omwoyo gwawe kwetegura, n'omwoyo naza kuza omuri iwe.
Sasa shauri langu,
Rero okukuha obuhabuzi bwanje n'obu:
usiwe adui ya mtu mwenye alishajazwa Roho Mtakatifu.
otakaba narimu omuzigu gw'omuntu yijwire omwoyo orikwera,
Ni shauri yangu,
obwo n'obuhabuzi.
usiwe adui ya mtu mwenye alishajazwa Roho Mtakatifu,
Otakaba omuzigu w'omuntu oyijwire omwoyo wa Ruhanga, n'owayeretera ekizibu ky'amaani.
unajikokotea problem. Zaburi 89
Zaburi 89 20.
20, unaruka kuvende
Some katika jina la Yesu Kristo.
mpaka 23.
Amen.
Tunataka tuombe, ufate hapa, tutaomba kupitia hii verse.
Nitwenda kushaba hurikiza, nituza kushaba kurabira omu verse egi.
Sikia,
Zaburi 89:20 twaruka kuvende.
unaruka kuvende mpaka 23.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sikia, nisema hivi, usiwe adui wa mtu mwenye alishajazwa Roho Mtakatifu.
Nagira ngu otakaba omuzigu w'omuntu oyijwire omwoyo wa Ruhanga.
Sasa unisaidie, uambie mwenye yuko pembeni yako,
Ngambirira rya rubaju rwawe uti nyowe nyijwire omwoyo orikwera.
mimi nimejaa na Roho Mtakatifu. Attention kuwa adui yangu.
Yegyendesereza otakaba omuzigu wanje.
Mwambie, unamuogopa.
Mugambire, mukwateho, reka kumutiina, mugambire nyowe nyijwire omwoyo orikwera.
Mwambie hivi, mimi nimejazwa na Roho, angekuwa adui yangu.
Yegyendesereza otakaba omuzigu wanje.
Sikia sasa,
Hurira Bibuli kyekugamba.
Ndiyo. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio.
22.
Aha.
Adui hatamuonea,
Sikia, wewe ambao umejazwa na Roho Mtakatifu, hakuna adui mtakuoneaka.
Omuzigu, iwe oyijwire omwoyo orikwera, tiine muzigu arikujoga.
Haujasikia hapa?
Tokakyengire.
Hakuna adui mtakuoneaka wewe.
Tihariho muzigu n'omwe arikujoga
Wala mwana wa uovu hatamtesa.
Hakuna mtakutesa.
nari ow'okukubonabonesa.
Sasa kama mtu anaweza kukutesa, umejazwa,
Omuntu yakubonabonesa oyijwire omwoyo wa Ruhanga, naba aine ekizibu ky'amaani.
iko na problem.
23.
Ndio.
Bali nitawaponda watesi wake,
Nitaponda kila mwenye anakutesa.
Mbele yake.
Mungu anasema sababu umejazwa na Roho Mtakatifu, kila mwenye anakutesaka na apondeke, apondekane mu jina la Yesu.
Ninza kubateera abakuba oijwire Omwoyo Orikwera. Buri weena orikukubonabonesa naaza kuteerwa, naaza kuteerwa omu izina rya Yesu.
Nitawapiga wanaomchukia. Amen.
Nitapiga wanaokuchukia.
Ninza kuteera abakukuzoga.
Endelea. Nitakupiga wanaokuchukia mpaka 28.
28.
Endelea mpaka 28.
Gumizamu 28.
Tunaendelea
Hapo hapo tu mpaka 28.
mpaka 28.
24.
24. Uaminifu wangu na fadhili
Uaminifu wangu.
Obwesigye bwange.
zangu atakuwa nazo.
Ule mwenye kona jazwa Roho Mtakatifu atakuwa na fadhili, favor.
Ogwaijwire Omwoyo Orikwera naza kugira omugisha, naza kugira favor.
Favor. Kila nafasi kwenye utaingia utakuwa na favor.
Hona horiza noza kugira omugisha.
Yusufu kuingia tu kwa mfalme.
Yusufu ku yatahireho omugabe,
Mfalme Farao akasema, tumpate mtu kama huyu wapi?
omugabe Farawo yagira ati, omuntu nk'ogu tumwihe nkahi?
Mwenye roho ya Mungu ndani mwake.
Ogwo aijwire Omwoyo wa Ruhanga omuri we.
Kumbe Roho Mtakatifu, pointi ambayo sikusema ya tatu, kenye Roho anafanyaka na ni kukupatia mamlaka ya kujua kuwekeza,
Omwoyo wa Ruhanga ekitagamba ekyakashatu eki Mwoyo arikukora nakuheereza obushobozi obw'okumanya okubiisya,
kuweka akiba.
okubiika ekibiiko, nakuha obushobozi obw'okurinda
Anakupatiaka mamlaka ya kuchunga pia. Hautasambaza pesa zako bure bure.
esente noba otasikazinagiijura busha, nakuheereza amaani.
Anakupatiaka ile nguvu. Alipatiaka Yusufu zile nguvu.
Akaheereza Yusufu amaani ago.
Ndiyo maana Farao akamwambia, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani mwake?
Niho Farawo arikumugira ngu twihe nkaho omuntu nk'ogu ogwo aijwire Omwoyo wa Ruhanga omuri we.
Ndiyo.
Ndiyo.
Na kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Ndiyo, kwa jina langu pembe yake itatukuka. Yaani kwa jina la Mungu utakuwa mkubwa, mamlaka yako yote haitakuwa na mwisho.
Omu izina rya Ruhanga obushobozi bwabo buryabo bwa muheru burikukira.
Ndio.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari
Sikia.
Hurira,
Sikia, mkono wangu mmoja utakuwa Kampala.
omukono gwangye gumwe niguza kuba guri Kampala,
Ingine mkono itakuwa Amerika, sema.
ogundi niguza kuba guri Amerika. Gamba omukono
Ingine mkono iko
na mkono wake wa kuume juu ya mito.
guri aha
juu ya mito.
n'omukono ahaiguru y'ebintu.
Mkono mmoja itakuwa Kampala, ingine iko Amerika.
Omukono guri Amerika, ogundi guri Kampala.
Unasikia ile nguvu eh?
N'omwoyo wa Ruhanga.
Uko na nguvu za mkono kuwa Kampala na mkono kuwa Amerika.
Naba aine amaani g'okugira omukono gumwe Kampala n'ogundi Amerika.
Yeye ataniita, wewe ni baba yangu,
Ataniita mimi, wewe ni baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu,
Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza,
nami nitamjalia kuwa mwana.
Ninza kwiha omuri
kuwa juu sana kuliko wafalme wote wa dunia.
Amen. Achia pale.
Amen.
Simama tuombe.
Yemerera tushabe.
Inawezekana hauna huyo roho.
Nikibasika ogwo omwoyo tomwine,
Huyo roho hauna naye.
omwoyo ogwo ntomwine.
Uko kama wale watu ambao walisema hatujamsikiaga hata.
Obeeka bariya bagizire ngu tukamuhuriraga.
Inawezekana.